Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi ama klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kuweza kufanya usajili wa baadhi ya nyota muhimu ambao wanaamini kwamba watakwenda kuifanya Simba mpya, Simba ya mwaka 2023 2024 kuwa bora na kuwa tishio barani Afrika, kwa sababu ikumbukwe Simba wanakwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa bila kusahau ligi za ndani ikiwamo ligi kuu ya NBC. Mnyama Simba katika kipindi cha misimu miwili basi wameweza kupoteza makali yao. Kwa hiyo ni muda wa Simba kuweza kurudisha makali yao. Kwa hiyo ili kuweza kurudisha makali yao, basi wanahitaji kuingia sokoni kuweza kufanya sajili za wachezaji ambao wataifanya Simba kuwa bora na kurejea kama zama za zamani. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Simba na unaamini Simba msimu ujao itafanya vizuri, bonyeza like katika video hii, alafu tuambie wewe unaipenda Simba kwa asilimia ngapi katika eneo la comment. Drop hapo chini, yani shuka hapo chini katika eneo liloandikwa comment. Mimi ni mshabiki wa Simba, ninaipenda Simba kwa asilimia hizi hapa, labda 10, 20, 100. Wewe tu kama mwana Simba kindakindaki, tunaamini utafanya hivyo na kulike video hii. Sasa kwa upande mwingine tunaona Simba kwa sasa wanahusishwa kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor. Victorien Adebayor ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika bara hili la Afrika. Mchezaji huyu kwa sasa yupo katika klabu ya soka ya RS Berkane iliyopo kule nchini Morocco, na ikumbuke mchezaji huyu ni raia wa Niger. Mchezaji huyu ana umri wa miaka 26 kwa sababu alizaliwa mnamo tarehe 12 mwezi Novemba 1996 na ana uwezo wa kucheza right wing, yani winga wa kulia ama winga wa kushoto. Sometimes katika eneo la namba 10 analimudu, lakini kutokana na uwezo wake wa kuwa na uwezo wa kumpunguza mchezaji 1 2 3, basi unamfanya mchezaji huyu kuwa ana uwezo mkubwa wa kucheza eneo la ubavu wa kulia, yani katika eneo la namba 7. Mchezaji huyu si mara ya kwanza kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ifahamike alionyesha uwezo mkubwa sana katika kombe la shirikisho lililomalizika msimu wa mwaka 2021 2022 akiwa na kikosi cha USN Gendarmerie cha nchini Niger. Lakini Simba waliweza kupeleka ofa yao na kila kitu kilikwenda sawa sawia, lakini kupitia klabu ya USN Gendarmerie ndiyo waliomsaliti mchezaji huyu na kumuuza katika klabu ya soka ya Berkane kwa sababu ya tamaa ya fedha ambayo waliweza kuwekewa na Berkane. Berkane waliweka fedha nyingi za usajili zikamfanya mchezaji huyu kwenda kujiunga na Berkane, lakini Berkane hajapata nafasi ya kucheza mara kwa mara, na hili linamfanya mchezaji huyu kutokuwa na furaha ndani ya kikosi hicho, kwa sababu anaona kwamba alihitajika Simba na mashabiki wa Simba walimuonyesha mapenzi ya kweli. Kwa nini auzwe katika klabu ambayo kwa sasa haimpi nafasi ya kucheza? Kwa hiyo kwa sasa mchezaji huyu ameuandikia uongozi wa barua wa Berkane kwamba anataka kuvunja mkataba kwa sababu tayari kuna timu ilishamuonyesha mapenzi ya kweli. Kwa hiyo klabu hii ni klabu ya soka ya Simba. Naye mwenye pia aliweza kukiri na kusema kwamba alichagua fedha kuliko kitu kingine. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine fedha hizo kwa sasa zinamtokea puani kwa sababu hapati nafasi ya kucheza na hana furaha na maisha ya klabu ya Berkane. Kwa hiyo kwa sasa Simba mara baada ya mchezaji kuonyesha nia na kukiri kwamba alikosea kujiunga na Berkane, basi nao Simba kupitia kiongozi wao Try Again wamesema kwamba watakwenda kuleta wachezaji wazuri ambao wataifanya Simba kuwa bora. Miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanawawinda na tayari washaanza kuongea naye kwa sababu ameonyesha nia ya kutaka kuvunja mkataba na Berkane ni Victorien Adebayor, ambapo za ndani kabisa ni kwamba winga huyu anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Augustine Okrah ambaye ameomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba watamwacha Okrah na kumchukua Victorien Adebayor, akiamini kwamba akipewa nafasi basi ataweza kurejea katika makali yake yale ambayo watu wengi walimshuhudia akiwa na kikosi cha USN Gendarmerie. E bwana, nenda eneo la comment, Simba kumwacha Okrah na kumsajili Victorien Adebayor. Kwa upande wako wewe umelipokea vipi? Je, unamkubali Okrah ama Adebayor? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.